Good morning all. So I am here to present the nomination certificate. This is to certify that the Mr. Samuel Muchina Nyaga has been duly nominated by United Democratic Alliance to contest as the candidate for member of National Assembly for Ol Kalou constituency, Nyandarua County, for July 16, 2026 by-elections. And I hereby invite Samuel Muchina Nyaga.
Haya. Na kuja sasa. Haya. Na nyinyi watu wengine mnakuja. Watu yako hapa, bibi, where's Mrs. Muchina? Tafadhali. Njoo. Mrs. Muchina. Kuja hapa. Madam, ngoja Mrs. Muchina kuja hapa. Mrs. Muchina. Asante. Muchina, nataka kuongea kidogo. Kuja useme kitu. Leta hiyo certificate nakushikia.
Okay, asante. The SG of the UDA party, chairman, other leaders present this day, members of the press, my friend and equal leaders, na wananchi wote wa Ol Kalou, good morning. Kwanza nitachukua fursa hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kukongamana katika kikao hiki, katika hii siku muhimu katika maisha yangu, wakati ninakuwa unveiled as the UDA candidate to contest for the Member of Parliament of Ol Kalou. Kwanza nitachukua fursa hii niweze kushukuru chama kwa kunipatia fursa ya kuweza kushirikiana pamoja ili niweze kuwa candidate wa chama cha UDA katika by-election ya Ol Kalou. Ya pili, ningetaka kuchukua fursa hii kuweza kushukuru wananchi wote wa Ol Kalou ambao wamejukumika na kunipatia fursa ya kuweza kuwa mmoja ambao watapigania kiti cha ubunge cha Ol Kalou. Jambo la tatu ambalo ningetaka kusema, ningetaka kushukuru sana wale ambao tulikuwa katika kinyang'anyiro hichi pamoja na wao ambao wamejiunga pamoja nami siku ya leo ili kuonyesha kwamba sisi wote tuko katika timu moja, timu ya UDA, ili tuweze kuona ya kwamba kama chama cha UDA ushindi utakuwa ni wetu. Jambo la nne ambalo niko nalo, ningetaka kuchukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa Ol Kalou niwaambia kwamba siku ya leo tuko na furaha sana, na tukiwa tumesimama hapa tunasimamia progress ya Ol Kalou constituency, na ndio sababu tukajitoa ili tuweze kufanya yale ambao wananchi wa Ol Kalou itawafaidi. Kwa hivyo sisi tukiwa tumesimama hapa, nikiwa na timu hii ambao tulikuwa tunashindana na wao, we were standing and we were contesting for progress for the people of Ol Kalou. Kwa hivyo niseme ya kwamba kati ya yale ambayo sisi tungetaka kushindana naye ni ile ambaye itaelekeza Ol Kalou katika mipango ya maendeleo mbele. Na sisi tunasema ya kwamba hii timu ambayo mnaona hapa, hata wakati tulikuwa tunashindana, sisi tulisema ya kwamba hatutashindana kwa matusi, Sisi tulisema hatutashindana kwa maneno ya mdomo. Sisi tulisema ya kwamba tutashindana kwa sera ambazo zitafaidi mwananchi wa Ol Kalou. Na ndio unatuona tukiwa tumesimama hapa tukiwa wote, kwa sababu our main agenda was the progress and development agenda for the people of Ol Kalou. And that is where we are standing. Na ningetaka kusema kwa wananchi wa Ol Kalou ya kwamba this government is our government, na sisi ndio tulioichagua, na bado haijamaliza kutufanyia kazi. Kwa hivyo ndio sababu tukaamua ya kwamba tutasimama na serikali ili wananchi wa Ol Kalou waweze kupata maendeleo. Na siku ya leo tukiwa tumesimama hapa na hii timu, tunasema ya kwamba sisi ni timu UDA na ajenda yetu kwa watu wa Ol Kalou ni maendeleo. Kwa hivyo tutashikana zote kwa pamoja tuweze kutembea katika maofisi za serikali. Kwanza tumalize ile miradi yote ambayo aliyekuwa mheshimiwa wa Ol Kalou alikuwa anaendeleza. La pili, tuweze kufanya bargain kwa niaba ya wananchi wa Ol Kalou, kwa sababu tunajua huwa tunachagua serikali ili iweze kutupatia maendeleo, na kwa sababu sisi ndio tulichagua hii serikali ya UDA, hilo ndilo jambo ambalo tunashikilia na tunaambia wananchi wetu ya kwamba kila wakati haiwezi kuwa ni wakati wa siasa. Wakati wa siasa ikifika, sisi tutaungana na wale wananchi wengine wa Kenya mzima kuweza kuona ya kwamba pia sisi tutajitosa katika ule ulingo wa kisiasa wakati ukifika. Lakini kwa wakati huu uchaguzi ulioko ni uchaguzi wa Ol Kalou, na sisi haja yetu kama wananchi wa Ol Kalou ni kuona ya kwamba wananchi wetu wameweza kufaidika kama wale wananchi wengine wa taifa letu la Kenya, eneo lile lingine lote. Kwa hivyo sisi pamoja na viongozi wetu tutashikana mkono tuone ya kwamba tumefanya bargain kwa serikali, mabarabara zetu ziweze kujengwa. Tutafanya bargain kwa serikali tuweze kuletewa maji. Tutafanya bargain kwa serikali ili watoto ambao wanahitaji bursaries na zile mipangilio zingine zote, tuone ya kwamba kabla tufikie uchaguzi huo mwingine tutaweza kuyafikia malengo yetu na matakwa ambayo tulikuwa tunayo wakati tulikuwa tunachaguana uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki sana wananchi wote na wananchi wa Ol Kalou. Kazi ndiyo imeanza. Nitakuja katika kila kijiji, nitakuja katika kila boma, nitakuja katika kila town kuona ya kwamba sisi wote tumeshikana pamoja na ushindi huu utakuwa ni wetu wananchi wa Ol Kalou. Lakini la mwisho ningeomba we maintain peace because after this election we will remain the people of Ol Kalou. May God bless you so much.
Maybe dakika moja moja, and strictly.